Mbele huko muda mchache unalia huko nasimulia, niko Kinondoni. Hii ni Spoga Online bwana, wanasema njoo Kino utembee, star lindwe. Alafu akishalindwa sana mwagio mwagio vimaua hivi bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja Mataifa, chumvi ya mawe najikung'uta upupu aga bwana, nimeanguka mpaka hapa Kino. Ushazoea tunaenda kuongea na wachezaji wenye profile kubwa. Leo nimekuja Kino bwana kumtafuta mwanangu Mashaka Pogba, moja kati ya wachezaji ambao inawezekana ana umaarufu zaidi kuliko hata wachezaji ambao wanacheza ligi kuu labda na ligi daraja la kwanza, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafahamika zaidi na tunamfahamu maarufu kwa mpira wa ndondo maharage. Tunaweza kusema bwana, sisi tunahitaji vya boli hao. Mambo vipi master?
Kama kai inakuwaje mwanangu?
Show kali.
Buda.
Star lindwe.
Kabisa, bandi kubwa.
Waje Kino kutembea.
Njoo Kino utembee. Kwa sababu
Mimi nataka nifahamu, wewe ni miongoni mwa watu ambao ujue kuna wale watu ambao ukitaja top 5 ya watu bwana ambao wanacheza ndondo, wewe upo.
Ya kabisa.
Wakina Anderson, wakina Juma Mjeshi, hao ni watu ambao mnatajwa zaidi. Mimi nataka unipe ratiba yako kwanza ya ndondo, yani kwenye wiki ikikolea kabisa ndondo unacheza mechi ngapi?
Kwa wiki ikikolea ndondo unaweza ukapumzika, yani labda mwenyewe ukitaka tu. Kwa sababu unaweza Jumatatu ukapigiwa simu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo hapo una maintain na wewe. Kuna muda wa kupumzika, kuna muda unatakiwa ufanye sana mazoezi. Kwa sababu si bila mazoezi hatuendi. Kwa hiyo sometimes unafanya sana mazoezi, sometimes unapumzisha mwili. Na sometimes sasa unaweza kukuta kwa wiki ukikaa unaona bwana, kwa wiki unaweza ukapiga hesabu, unaweza ukatimiza milioni 900,000 kwa sababu ya ndondo. Una siachi kitu.
So kwa hiyo kuna siku ile umekasirika kabisa, ushachukia. Jumatatu mpaka Jumapili zote unavuruga.
Zote nachagiza mwandamizi. Jumatatu mpaka Jumapili zote. Riski mantasha kumelu kumelu. Zote nazungumza.
Watu maelekezo.
Jumapili sasa jioni nakaa napiga mahesabu yangu. Unakuta nimefunga milioni 900,000 kawaida. Kwa sababu si ndio kazi zetu hizi.
Milioni maana yake tunazungumzia kwenye wiki labda kama hii, maana yake kama itakuwa ni msimu mzuri, maana yake kwenye wiki nyingine tena una milioni.
Kwa sababu kama kuna watu wanaweza kukupigia simu Jumatatu labda, bwana wewe uko wapi bwana Pogba, vipi bwana, bwana 150,000. 150,000 washangaa, kuna bonus hapo. Kwa hiyo unaweza ukachukua 170,000 unaenda unacheza. Jumanne tena mara unapigiwa simu huku bwana kuna 80,000 unaenda unacheza. Jumatano mara kuna 50,000 unaenda, alafu kwenye hapo hapo kuna mechi za wanangu. Unajua si mnacheza mpira lakini tuna wanetu.
Bwana John Saidi.
John Saidi, unaenda Uulize shilingi ngapi?
Uulize shilingi ngapi yani
Kwa sababu wao ndio wamefanya mpaka tumepambana mpaka tumekuwa hivi. Kwa hiyo tunaenda tunacheza. Kabisa.
Mimi nataka nifahamu manake kuna kwa kama niseme kama ni tetesi, manake bwana Mashaka Pogba ni mchezaji mzuri ukiangalia umbo lako, lakini hataki kwenda kucheza labda ligi daraja ya kwanza hata ligi kuu. Ni kutokana na mpira wa ndondo unamlipa zaidi. Watu wanasema bwana kuna timu ushai kutaka, unasema bwana hiyo timu mimi hainilipi, siwezi kwenda kuishi labda mfano Shinyanga huko. Lakini riski ambayo nikikaa kama hapo umesema kwa wiki unafunga milioni, ni sahihi?
Baza Isa, nikwambie kitu. Sisi hapa sisi umeona si maisha yetu. Sisi tushachagua upande kwa sababu kuna vijana rika langu wengi washaharibika. Kwa sababu ya mazingira. Umeona mimi nishachagua upande. Mimi nacheza mpira ujue nipate hela. Mimi mama yangu ninavyokuambia, mama yangu mimi hataki nicheze mpira. Kwa sababu ananiambia una shida gani unacheza mpira?
Kwa nini hataki?
Hataki mama yangu kwa sababu anaona maisha ya mpira. Mimi baba yangu kacheza mpira hajapata kitu. Na mpira mafanikio ujue. Kwa hiyo mama yangu naye kaeka ile taswira kwa mimi. Mimi nacheza mpira nipate hela Blaza Isa. Mimi hata ukinipigia simu ligi daraja ya 10 uko wapi? Kama unipe langu mimi nacheza. Lakini huwezi Blaza Isa, mimi siwezi kucheza ligi afu sina hela. Inakuwa sio picha nzuri. Kila siku tunaona tunasikia kwenye mitandao kwenye nini mtu anacheza ligi misimu 8 lakini kitu cha maana hana. Mtu anacheza ligi unaweza ukajua ana pesa lakini akirudi unashangaa anakwambia hela hana. Ligi daraja ya kwanza au hapo kambini mtu anakupigia simu, da ndogo yangu nisaidie hivi, kwa sababu mtu hapati hela.
au hapo kambini,
Mimi nacheza mpira nipate hela blaza. Alafu mimi siwezi kushinda kucheza ligi. Kwa sababu gani nishinda kucheza ligi? Hamna mpira mgumu kama ndondo, ndo nakwambia wewe unajua. Kwa sababu yani ndondo unacheza na mtu umjui, mtu kamka vipi, shiriki kibao. Kwa hiyo mimi nacheza ligi muda wote saa yote. Kwa hiyo nifuate mimi na meneja wangu, sawa. Nifuate, tunakaa chini, tuna make plan, alafu utaona kama mimi nitashinda kucheza ligi yao wanaocheza wao.
Ukiwaangalia wanaocheza wachezaji wengi kwenye ligi, Wewe unawatazama, wanakufurahisha, wana vile viwango ambavyo kusema labda wanakutisha ukisema ligi ngumu?
Kwa sababu huu hapa ni mchezo wa wazi. Kwanza wanatakiwa ni heshimu kwa sababu wao washafika pale. Kufika pale sio rahisi. Lakini kwamba tukisema ni kwamba kila mtu apate nafasi acheze kawaida, kwa sababu hapa mpira tunacheza kila mtu. Kila mtu ana malengo, kila mtu ana staili yake, kila mtu ana staili yake ya kucheza uwanjani. Kwa hiyo mimi hamna ananitisha. Yaani yoyote, saa yoyote kokote, hamna mimi ananitisha.
Mkiamua kutoa mazungumzo.
Kabisa yani. Yaani kwamba nina yaani wao huku na sisi huku. Yaani tucheze ligi. Hamna atakayenitisha kwa sababu hapa huu mchezo wa wazi. Kila mtu anaona. Isa nakwambia tena hamna mpira mgumu kama maharage. Ndondo ni mpira mgumu kwa sababu unakutana na mtu umjui. Mtu kamkaa vipi?
Ukituliza upo
Ukituliza man to man on against one.
Dakika 90.
Kabisa.
Mimi nataka nifahamu, uliniambia siku moja bwana, ulimsikia mtu yani mchezaji tu ukaniambia bwana, Chama mchezaji wa kawaida sana. Ukamshangaa sana.
Nikamshangaa, huwezi kusema Chama mchezaji wa kawaida, Chama professional. Afu wote tunaona, ndio maana nakwambia mpira mchezo wa wazi. Huwezi ukasema Chama mchezaji wa kawaida. Chama anajua mpira. Na ndio maana kuna vitu anafanya Chama ni ukiwepo macho ya nje unaona kama anabahatisha, lakini usiombe akukute wewe.
Kama rais vile.
Kama rais usiombe sasa akukute wewe yale mambo.
Kwenye karai.
Kwenye karai pale Chama mchezaji, Chama sio mchezaji wa kawaida. Wale ma professional wote wanaokuja hapa ndio maana wanachukua hela nyingi. Kwa sababu
Wana tofauti gani yani wakina Azizi au wakina Maxi?
Wale wana tofauti kwa sababu wana inspire kitu, kwa sababu wanavyocheza mwenyewe unaona.
Wakina Ahoua.
Yaani anavyocheza Chama na anavyocheza Mboi wa nyumbani tofauti, anavyocheza Azizi na anavyocheza Mboi wa nyumbani tofauti. Kwa sababu gani? Wale pale wanajua sisi tunafanya nini. Afu wale washacheza sehemu. Mpira ujue bwana, sikwambie mtu, mpira ukizunguka kokote unacheza kokote. Wale washacheza sehemu, washacheza na watu mbalimbali, na ndio maana wanalipa pesa nyingi.
Mimi nataka uniambie wewe kwenye kucheza kwako ndondo unajivunia nini? Ndondo imekupa nini? Maana hapo umesema kwa wiki inawezekana ukawa unachukua hata milioni unafunga, na hata ikienda vizuri hata milioni 2, kwa sababu unakuta kuna mechi kama mlizocheza na Madenge zile mlipewa bonus pamoja na zile hela ambazo mlipewa, inaweza zikafunga hata milioni.
Kabisa.
Kitu gani ambacho wewe mpira umekupatia huu wa ndondo ukiacha pesa hizi ambazo unapata labda katika kwa ndondo?
Kwanza mimi ndondo nashukuru Mungu kwanza. Cha kwanza amenibadilishia maisha. Kokote ninapopita watu wananijua. Cha pili, yani hivi hivi nilivyo mimi. Na mitaji yangu ambayo inaniingizia hela kwa sababu ya mpira wangu mdogo. Sawa brother Isa. Alafu cha tatu mimi naishi maisha ninayostahili kwa sababu ya ndondo. Naweza labda nikanunua kitu ninachokitaka, labda nikanunua simu, nikanunua cheni, nikanunua nguo. Sili ninachokipata ninakula ninachokitaka kwa sababu ya ndondo. Yani ninachokitaka mimi ndo nakula. Kwa sababu Kabisa.
Stalin ndo. Mimi nataka bwana uniambie kuhusiana na muonekano wako Mashaka Pogba. Nani amekuinspire kwenye muonekano wako? Maana yake ni muonekano, una muonekano mzuri kwanza, namna ambavyo umejidesign, tattoo zako. Ulimtazama mtu au mwenyewe ulikuwa unapenda tu muonekano ambao uko nao?
Ndio tu yani umeona kila mtu anachagua kitu chake. Yeah. Mimi nikaona tuje muonekano fulani ambao mablaza, afu sisi unajua tulipozaliwa. Sisi tulipozaliwa unaona mablaza kama mablaza Kashogi vile, au wote ndio mablaza ametuinspire kwa sababu tuko wadogo tunaona yani hao mablaza ambao wanaweka vitu. Kwa sababu gani wanaweka vitu? Kwa hiyo na siku hiyo tunavyokuwa vile labda da blaza huyu mbona da na mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kama blaza huyu. Kwa sababu sikufichi mwanangu Isa, mimi nilipozaliwa mimi nimezaliwa Kinondoni Manyanya ujue. Kinondoni Manyanya ninapoongelea ujue ni watu wengi wanapojua ni Kinondoni. Yeah.
Kwa watu wabaya kabisa.
Kwa watu wabaya kabisa. Kwa hiyo ukimwona da bwana blaza mbona kapendeza yule, kapiga raba kali sijui nini, kipindi hicho mablaza wanavaa mashangion, mafubu, mafatfamu, na mimi nikiwa mkubwa nadhani kama vile. Kwa hiyo ni mablaza ndio ametuinspire sana. Kwa hiyo na sisi ndio maana tukawa tunajenga. Alafu mchezaji yani dunia nzima tunaona kuna maisha ya ndani ya mpira na maisha ya nje ya mpira. Wenyewe tunaita ball na fashion.
Ball na fashion.
Ball na fashion.
Lazima uwe na muonekano.
Lazima uwe na muonekano. Yaani tunaishi celebrity. Umeona hivi hivi mimi nilivyo. Kuna watu kibao wananipigia simu, bwana njoo tufanyie tangazo hivi nini. So unajua zile kwa sababu ya muonekano wangu. Mimi kuna mtu mwingine anasongio ndo kama Nimefanya matangazo kibao.
Ushawahi kufanya tangazo?
Mimi nimefanya matangazo Sprite, nimefanya matangazo Tigo. Kuna tangazo la afya.
Kuna tangazo NBC wenyewe wamenipigia simu na nataka nikafanye tangazo.
NBC
Ya ligi wenyewe.
Sasa mimi na labda kwenye swala hilo la fashion kwa wachezaji ambao wakubwa. Tunaona wachezaji wengine wakubwa wana pesa lakini wanavaa kawaida. Unaweza kuwatetea wa timu ndogo bwana, labda riski na kuendana na fashion ni ngumu. Lakini tunaona wanavaa kawaida. Shida ni nini?
Nikwambie kitu brother Isa. Kwanza kuweka ujue, kuweka sio mchezo. Unaweza kuwa na mihela kibao afu kuweka ujui. Na unaweza kama mtu ana hela ndogo lakini anaweka. So unajua zi.
Kuweka ni hobby.
Kuweka hobby, kuweka asili.
Kipaji.
Usione mtu mimi mwenzako Isa muona naweza mimi uje na maduka yangu yani, unajua nikiingia labda kwa Nyando nini, unajua navua labda na menya labda 70,000, unajua na menya bamba 45,000, na menya t-shirt, unajua 30,000. Unajua kuweka hobby brother. Kuweka sio mchezo mchezo. Yaani mtu anaweza kana mira kibao afu kuweka ajui. Lakini kuna mamboi tu hela zao hizi hizi. Lakini kuweka ile unakuta brother anaweka.
Mchezaji gani wa Tanzania labda anaomenya kabisa anaweka unasema kweli?
Mwanangu anaweka. Wa kwanza Mkude. Sawa. Wa pili Juma Maazi.
Msondo.
Wa tatu Pasco. Sawa. Musa Chibwabwa.
Chibwabwa.
Yeah. Yaani nakutajia watu wanaoweka. Sawa. Na Babu Kaju. Shua anaweka. Idinado anaweka. Yaya bin Zaidi anaweka. Shabani Idi Chilunda anaweka. Abbas Kapombe Hao watu wanaweka.
anaweka. Sahihi.
Lusajo kapteni anaweka. Sio
Ndio.
Kuweka obi.
Sasa Mashaka Pogba, mimi nataka uniambie tukio lako ambalo unajua unakocheza ndondo kuna matukio mengi sana. Tunaona ndondo kuna kuwaga na vitu vingi, vurugu, ugomvi, au sio bwana? Unaenda sehemu unakuta wauni, unaenda sehemu unakuta watu mambo ya kulogana logana. Tukio gani ambayo au moment gani umekutana nayo utaisahau mpaka sasa hivi? Unasema hii ndondo basi tunacheza tu kwa sababu maisha.
Mimi sahau mechi ya Kibada na Goms. Ndio niko mdogo mdogo nimemaliza shule 2019 18. Bwana blaza, na nilicheza afu nikapigwa kama shoti. Kama mwili mzima.
Shoti wapi umeisikia? Au
Afu nikaamka yani nimejikuta nimejikuta naamka hivi niko nje hapa ananipepea. Sasa nashangaa vipi? Yani ndio ambayo sisahau. Yani ndio sisahau. Yani kwenye maharage ule uchawi upo.
Pigwa shoti kama radi.
Pigwa shoti unaambia balaa. Mbona Uko nje, yani nimeshtuka naambia, nikakataa nikasema mimi mashindano siwezi tena, naogopa.
sasa ukajikuta uko nje tena?
Ndio nimetoka shule.
Watu nakubembeleza.
Alafu nimetoroka hapo sijamwambia mama wala nini. Kwa sababu mimi mwanangu Isa mama yangu huyu hapendi mimi nicheze. Yani alikuwa hataki kabisa nicheze mpira.
Kumbe Mashaka wewe mami I'm going.
Mimi mami I'm going, mimi hizo akaa.
Shule umesoma wapi town
Mimi nimesoma Bunge bwana. Unajua walisoma Bunge wenzangu wote wanajua. Hapa Ikulu, hapa Benki Kuu ya Tanzania. Hapa Bunge. Hapa AFM.
Kitambo mjini.
Hapa Wizara ya Ardhi. Utaambia nini?
Unatoka njoo Kino utembee? Unaenda mjini.
Mimi nikitoka nje na school bus kwa Anko Mwarabu huyo. Nachukua school bus mpaka shule. Lakini mimi nashuka getini, nikishuka getini naingia asembo niko darasani. Gorofa mimi nimesoma juu. Oh, maana unaona feli si nini nini.
Gorofani. Kawaida.
Tema mate chini leo sio unajua anafika taratibu yani.
Bwana wao wanakuita King of Ndondo. Unadhani ni hiyo tuzo una hiyo clown?
Inawezekana kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeona kwanza mimi mwenzako mimi yani mimi nina historia yangu. Yaani umeona mimi nimeanza kucheza ndondo mdogo. Mimi nimeanza kucheza ndondo na Kibada. Sawa, Kibada tukafika nusu finali. Mimi nikachukua mchezaji bora chipukizi mdogo. 2019 hiyo ndio natoka shule. Nikaja kucheza na Kinondoni. Sawa. Tukachukua mfungaji bora mimi na Moze Kitando. Moze Kitando ana goli 6, mimi nina goli 6. Nilivyotoka pale sasa nikahamia Madenge. Sawa. Madenge nikachukua tuzo tena mara kwa. Yaani kwa ufupi makombe yote mawili mfululizo mimi nimechukua tuzo. Mara moja mfungaji bora, Ya pili mchezaji bora.
Ya ufungaji. Maana silaha yako una ubora kabisa kwenye kufunga.
Kabisa hiyo ndo target man. Mimi target man. Mimi wakati niko mdogo nilikuwa nampenda striker mmoja aitwa Fernando Torres. Mimi timu yangu Liverpool. Mimi nilikuwa nampenda Fernando Torres. Kwa sababu nilikuwa nikimuona yule mwana anavyocheza, umuoni kwenye kurupushani nyingi. Hapo si masteka. Masteka si tunatakiwa pale Isa. Nani kawaua?
Mashaka Pogba, yani hizo si ndo silaha zetu.
Kama ile Madenge mechi ya mwisho unaona nini, unamrukia maua, mechi imekuwa ngumu.
Mechi imekuwa ngumu kwa kibango ile. Ile si ndo silaha zile si ndo shughuli zetu. Hatuna shughuli zingine blaza. Mimi kama El Nino Torres, yani mimi ndo modo wangu toka
Sasa Mashaka wewe kama El Nino, lakini watu wanasema Mashaka mjeuri sana. Mashaka pia ana mdomo sana kwa uwanjani kwanza bwana, sio mpinzani sio ndugu yako.
Afu umeona? Umeona hayo maneno ya watu. Hayo maneno ya watu. Afu mimi ndo maana nakwambia mimi nimezaliwa mjini. Sawa, afu umeona mpirani? Mpirani mimi siwezi, mimi sio mnyonge ujue. Afu maisha ukweli mimi ujue bimba, mimi Crazy Chad ujue mwanangu Isa. Mimi Crazy Chad, mimi natatua Crazy Chad hapo umeona? Mimi Crazy Chad kweli, afu mimi sio mnyonge. Mimi ujue kama Brazil ujue mimi nimezaliwa Sao Paulo mwanangu.
Sao Paulo kwa watu wa mpira kabisa.
Afu jiji la wauni. Mimi sio mnyonge, kwa hiyo mimi uwanjani huwezi kuniambia ule tonyo. Afu mimi nikicheza uwanjani lazima nikwambie kwa sababu mimi mwenzako hamna kitu ambacho sipendi kama kufungwa. Sawa. Kwa hiyo mimi sio mnyonge, yani Mimi sio mjeuri, mimi ndo nilivyo.
mimi ile mtu bwana zero.
Alafu mimi niko lili, mimi original.
Unamwambia bwana hapa umekosea, umekosea.
Kwa sababu mimi mwenyewe nacheza, mimi sijakamilika ujue. Kwa hiyo ninavyocheza vile ninavyokosa goli nini ile inaniuma, da naona da. Wanangu ujue nakuwa kama nakuwa naangusha, si unajua zile alafu watu wananitegemea. Kwa hiyo mimi uwanjani lazima nikwambie. Yani mimi lazima nikwambie uwanjani hata uwe nani, mimi lazima nikwambie. Kwa sababu ile kazi si tunapata hela ujue. Alafu riski mantasha riski kwa riski inatakiwa iendelee. Kwa hiyo tusipoambiana riski itakufa.
Tumalizie na hili bwana Mashaka. Mimi nataka kama unabahatika unakutanaga na Jonas, mnazungumza nini? Jonas Mkude.
Blaza ananipa sana misingi. Kwa sababu kwanza umeona Jona kwa Kinondoni. Jona blaza kwa sababu Jona toka anacheza, yani anacheza Jona ujue kaanza kucheza Mwanza United ya nini, si wadogo, si mashabiki zake. So unajua Jona siku anamuita Wanyama.
Wanyama.
Victor Wanyama. Yaani blaza, umeona blaza ana inspire sana. Afu yani Kinondoni kuna mablaza, kuna Jona, sawa. Kuna Yaya, sawa. Kuna Kusho. Sawa, kuna Babu Lau. So unajua zile. Yani hao kuna akina Magoso, akina Juma Kindege. So unajua. Yani hao ndio wametuinspire yani. Yani unajua akikuona anakuambia vipi bwana, labda sina viatu, so unajua. Kipindi hicho ndo tulikuwa dogo dogo ninakuwa sina viatu.
Kwa mara ya kwanza umecheza naye lini? Yani Jonas, achana ile unamuona sasa. Lakini wewe si nao umekuja mchezaji, yani mnacheza kwenye uwanja mmoja, iwe ndondo kwenye mechi yao au kwenye nini chochote, ni mechi gani?
Mechi ya kwanza nimecheza na Jona, mechi ya Lipuli na Simba.
Uko Lipuli.
Niko Lipuli.
Ya Matola hiyo.
Ya Matola. Tunacheza ile, unajua. Mwenyewe namuona kabisa blaza anaingia, maana niliingia kama dakika 70 hivi.
Ligi kumbe umecheza kabisa.
Ligi mimi nimecheza, mbona mimi nimecheza Lipuli, nimecheza Mwadui, nimecheza Afrika Lioni. Mimi timu yangu ya kwanza kabisa kunitambulisha kwenye mpira Afrika Lioni, kulikuwa na kocha wetu mmoja anaitwa Otieno, Mkenya, sasa hivi hayupo. Sawa, mimi mechi yangu ya kwanza kabisa na Prison. Tumetoka kucheza mashindano ya under 20 Bukoba. Sawa, ambao kama ulisikiaga kuna mtoto alikufaga uwanjani ile.
Utumbo ulijifanyaje nyonga?
Sisi tumepandisha timu wakubwa. Tumepandisha timu wakubwa sisi. Mechi ya kwanza sisi tunakaa kwenye benchi, mechi ya Simba na Afrika Lioni, Simba tunamfunga 2-1. Ile yote nakutana mimi na Jona, nasema mimi sijacheza. Jona mwenyewe mpira umeisha akaniita, Pogba njoo tupige picha. Ananiambia baadaye mimi nafurahi mdogo wangu nakuona nini, sema ile keep it up, unajua. Mechi ya kwanza mimi ya ligi kabisa Afrika Lioni na Prison. Naingia mpira wa kwanza kuna yule captain wao anaitwa Asukile sio.
Benjamin Asukile.
Anachezea alafu mbaya anatupa hadi kwenye mabango. Mimi naamka ile naogopa. Ona bwana tuko nataka ligi kumbe ndio hivi. Yule blaza anaongea Kiruga, anaongea Kimbea, Kinyakyusa.
Anakutisha na biti sana Kinyakyusa.
Ananitisha. Ticha Otieno mimi namwambia.
Mtoto wa mjini umekutana na Mnyakyusa sasa.
Nimejikunguta dakika 5 nzima. Namwangalia Ticha Otieno, Ticha Otieno ananiita, njoo. Si ulitaka kucheza ligi? Sasa ligi ndio hiyo, jikaze. Mechi yangu ya pili mimi nimecheza ndio maana nakwambia blaza, mimi nimecheza na Teko Modise ujue.
Teko Modise.
Mamelodi Sundowns walikujaga Bongo kama nakumbuka. Wakacheza timu mbili, wakacheza na Azam, wakacheza na Afrika Lioni. Mimi nimecheza naye Teko Modise.
Teko Modise unamwangalia nini anavyofanya vitu vyake?
Yaani Teko Modise anazungumza, mimi nazungumza.
Teko Modise Watu wa maelekezo.
anazungumza na mimi nazungumza. Kwenye karai hapo.
Karai. Benjamini kumbe.
Benjamini walikuja Mamelodi mechi ya kwanza wamecheza na sisi Afrika Lioni.
Ngapi ngapi analiona?
Wametufunga 6-1. Mimi nimecheza full time. Mpira umeisha, mimi Teko Modise ananipigia, tunapiga picha, ananipa kiatu. Kiatu kilikuwa kintoshi lakini nikasema kinanitosha kwa sababu ile Teko Modise.
Wewe na Modise national team hiyo.
Kile kiatu huwezi kuamini natoka. Walianza anakitaka, Miraji Asmani anakitaka, Daga anakitaka. Mlipili anakitaka.
Do.
Nikamwambia hichi hamna. Mimi nikaondoka nacho kile kiatu.
Kwamba hichi nitakivaa, nitakuwa nacho.
Sisi tumepitia vingi kwenye mpira. Alafu umeona si Isa mpira wetu. Mpira wetu
Kumbe profile yako kubwa sana Mashaka.
Yaani sio maana nakwambia watu wanaona Sio kama sijataka.
Basi kumbe hujataka tu kucheza ligi.
Yaani umeona si mpira wetu, mpira wetu sisi hapa yani tu wa kweli. Mpira wetu si umejaa chuki. Sawa Isa. Umeona mimi nacheza mpira mimi. Mimi ndo style yangu. Yaani labda kuna vitu nimeviepuka, si unajua zile. Yaani kama nisingecheza mpira ningeingia kwenye ule mkumbo, usingenijua. Mpira mimi ndo umenifanya watu wamenijua, watu wananipenda, si unajua tunaishi na enjoy. Sometimes Isa mimi nakaa mwenzako mtu simjui naingia labda 40,000, 50,000. Si unajua mtu anakupigia umeona we nani blaza mimi fulani, ulikuja kucheza huku sijui nini ukafunga. Unaona baridi. Unapita sehemu yani hujui, yani unashangaa mtu anakusema, "Wewe vipi unaenda wapi? Vipi mdogo wangu, achukua yeye hapa. Hela ya kula, unashangaa bambalu teze jono, mama."
Sehemu gani ambayo ukiiona ndondo ukipigiwa simu unasema hii ndondo ya moto? Na kuna sehemu ndondo inaweza ikawa pesa mzigo, lakini kazi unachekelea tu na bia unakunywa huko.
Umeona kama ukipigiwa simu sio uende Vingunguti. Yaani wilaya Temeke. Hata kama unagawa milioni, mechi unapata. Ukirudi utembei, lazima ulale. Alafu kuna sehemu che huko huko.
Panadol za kutosha.
Huko Kimara Kimara si wapi huko. Huko unacheza Mchaga anauza duka afunga duka mechi. Unaokota tu.
Ukanda huko Kimara huko.
Hamna shughuli huko, hamna shughuli.
Unakutana na kina nani na kina Meku.
Wakina Meku Swai Aikambe. Unaokota tu. Mtu anavaa laba na mimi ndo nataka.
Uwanjani unakuta mtu kavaa laba.
Hao ndo wananiongezea platform, unafunga 4 5.
5. Bosi anasemaje sasa?
Unashangaa goli 20,000.
Goli 20,000. Achana nje ya hela yako.
Kama kuna sehemu moja huko inaitwa Kibamba Kibamba huko sio mchezo. Na timu langu moja inaitwa Connection, bosi ana baya huyo. Naomba ligi iende ianze tena kesho kesho kutwa.
Amna ngapi bosi huyo?
Yaani bosi amna ni maana yake 200. Yaani amna ana hela 150.
Mechi moja.
Sina hela hapo uba 150 unaona?
Kwa maana yake hapa kama mnacheza labda mechi 5 4, maana yake amna mpaka ligi ile inaisha.
Mpaka inaisha unaweza kushangaa na 600,000. Alafu anakuambia kabisa. Anaweza kumwambia nikupe kabisa hela mechi zako zote. Hajui kama mtafika huko mbele, lakini anataka akupe hela hivyo hivyo.
Kwa hiyo unakubali
Sasa mimi nitakata. Mimi hapo na meza vidonge vya ndio tu. Wewe nipe tu bosi.
Bwana, shukrani sana Mashaka.
Poa brother Isa, salama.
Haina noma bwana. Wewe ni Mashaka Pogba, moja kati ya vijana mkubwa sana katika mchezo wa Ndondo Cup. Manake anasema bwana njoo Kino utembee, ndio slogan yake, Star Lindwe. Star mwenyewe ndio yeye bwana, na slogan hiyo inatumiwa hata na blaza wake Yaya Zaidi bwana. Moja kati ya historia ambayo amenipa nilikuwa siifahamu, ameshawahi kucheza African Lyon na alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambayo kipindi hicho Star Teko Modise ambaye alikuwa anatamba na timu ya taifa ya Afrika Kusini ameweza kucheza naye katika mechi hiyo ya kirafiki ambayo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.